Na mtazamaji wa Supa TV, bado tupo nje ya uwanja wa Benjamin William Mkapa baada ya dakika 90 kukamilika. Fiston Kalala Mayele, maguu mawili ya mtu mzima yamepigwa leo na kutikisa nyavu za upande wa pili, si mwingine bali ni Coastal Union, goli 3-0 ikihitimishwa na mtoto wa Zanzibar Feisal Salum Fei Toto. Kushoto kwangu niko na LINAAAH Yanga. Lina, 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 mambo vipi? A wonderful kiss for young Africans.
I love Yanga kwa kweli.
Bwana, ina maana Yanga ndo nampenda kuliko kitu chochote ndugu yangu.
For sure, if I can tell you I'm single, I just have Yanga in my heart. Can you just, yani unaweza kuamini?
Hamna mwanaume aliye yani akakafanya aka kichwa kamuwaze muda wote ni Yanga tu.
Ni Yanga tu. Eh? Ni Yanga. No, yani mimi nikwambia, yani sijui mimi nawaona wanaume nawaona for granted, yani they are beyond Yanga. Yanga is the first beyond ndo wanafuata hao kadhalika kadhalika na
Sasa why Yanga Lina? Why Yanga?
Love it. Yani unajua ogopa kitu nakipenda kutoka rohoni. Kutoka rohoni. Yani akikuja automatically it's just yani from the bottom of my heart I started to love Yanga. Yani sikuanza yani wewe sijui nimeanza sijui kwa kuwa yani nimeanza kwa kuwa naona watu wanafunga au wanafaulu au wanafanya vizuri. Yani from the bottom of my heart ndo kilianzia kuipenda Yanga.
Sasa wanaume wanafeli wapi? Mbona Yanga tu?
Yanga can be a part of my husband, my woman. It's my human.
Your husband.
My husband.
Hebu tuongelee mchezo wa leo Lina. How much excited are you after the result kwamba Yanga ameweza kuibuka na ushindi wa goli 3-0? Another day, another 3 goals and another 2 goals for Fiston Kalala Mayele from DRC Congo.
Yo, nisemeje mimi sasa Pablo wewe? Yani sina cha kusema. Yani ona, yani I once told the people that one day Mayele before he has resigned, I don't know 22, 24, 2025, I don't know his resignment there.
His contract with Yanga.
Contract with Yanga. We will rebuild the ornament for Mayele because this happiness, like the state of Tetema, it was not in Tanzania, but yeah, if you can, part of all Tanzania, like 90% they know Kutetema. When you go to the ceremony, celebrate, you are singing Kutetema, tulete tetema. Yo, people are Kutetema.
Labda Lina, watu wanataka kujua kidogo, hebu waoneshe kutetema, waje kuona ukitetema ujue.
Nitakutetemea siku nyingine. Hebu tuendelee leo I'm the mood of talking about Tanzania Prison.
Tanzania Prison.
Kwa sababu wananikumbusha mbali, wananikumbusha ile mechi, yani nilivyoangalia the kombe la dunia ile iliyopigwa juzi juzi hapa. Nilikumbuka Coastal Union ya Arusha tulichopiga nao, nikasema kweli yani wanaume inabidi yani ikishaitwa final ni final kweli ya wanaume, mpira unapigwa. Lakini at all we came with the tulikuja na ushindi. Kwa hiyo ndo ni kitu nilicho imagine, nikasema kumbe Young Africans ina rekodi kubwa hapa duniani. Lakini ukiacha hapo na mpira wa leo, yani unamuona Aziz Ki anatoa assist, mimi mpaka nashindwa kuchanganyikiwa. Yani inabidi nichanganyikiwe lakini nashindwa. I can't because mpira yani unaochezwa Yanga sasa hivi Mayele ana magoli 13. Watu wengine wanamuongelea sijui ndo Chama huyo mwenye mandevu. How can you be a man afu na mandevu ambayo hayana faida? Eti ana assist. Nasema assist na Simba eti na magoli mengi. Unakuwaje na assist na magoli mengi? Ametuletea impact gani? Twende mezani, impact ziko wapi? Uniambie haya magoli yameleta impact fulani. Hizi assist zimeleta impact fulani, hazijaleta impact. Ukiwauliza wanasema eti zimeleta impact, zimemtoa Azam, sisi tumekuwa never, hazijaleta impact kwa Young Africans. As we are still at the top of the league and we will still continue to be at the top of the league, ndo ninachowaambia tu.
Hizi hasira ni kwa sababu ya unbeaten kumalizika dhidi ya EF ama vipi? Maana naona 3G ni dozi ambayo mnaitembeza kwa kila timu mnaokutana nayo. Wengine wanakuambia labda kwa sababu Mwamposa ameweza kubariki uwanja wa Mkapa.
Yes, yeah. 3-3. Yani unajua ili ufurahi, au uhitaji kufunga magoli rundo, yanakuwa too much of something is harmful. Nishawaambia too much of something is harmful. Kwa hiyo inabidi ufunge magoli machache ambayo yatakupa morali wa kuendelea kushangilia, wa kuendelea kuwa inspired na kupambania mengine. Ukipata mengi na yanakuathiri, yani na kisaikolojia unakuwa hauko vizuri, unaona kama magoli mengine yanakulevya. Lakini ukipata 3 ninakuwa ni constant yayo.
Au wewe unasemaje?
Azam FC alikuletea kizungumkuti raundi ya kwanza. Unadhani raundi hii Christmas Day watu pilau litashuka kweli kweli ama pilau litabaki katikati ya tumbo? Maana tumeona dozi ambayo waliigaa katika raundi ya kwanza chupu chupu Faisal baada ya kusawazisha, hali ingekuwa mbaya, unbeaten ingeshasaulika kitambo kabla hata ya IF.
Yo, unamsikia huyu sasa. Sasa unasemaje? Sina, yani wewe, yo, sasa mimi nikwambie, yani mechi hiyo tutegemee, yani hiyo mechi ni Jumapili tu hapa. Yani hii mimi nategemea ushindi ni nje nje. Hivyo vya kwamba wanasemaga the old nanili, the old west does not smell. Kwa hiyo hivyo hatuviangalia, focusing on the future. Sisi tuna focus kwamba kikosi chetu sasa hivi kikoje, tunaenda kupambana naoje. Kwa hiyo hivyo yani sahau hivyo vya draw vilikuwa it was the nanili past. Sasa hivi we are in the future. Kwa hiyo mimi ushindi ni obvious, yani yes, tupo kwenye sasa hivi unajua kuna misemo inatumikaga, lakini naona yani ni inabidi itumike hata kwenye maisha yetu. Yani we are in continuous tense ya kuchukua makombe.
Asante sana Lina.
Kaka yangu karibu, you are welcome.
Yes.